Shika.
Bana, kulingana na muda ambao nimepewa dakika 5 na huwa kweli dakika 5.
Nakubali.
Labda nikuulize swali.
Naam, naam, naam.
Wewe wa miaka 5 ya nyuma,
Ya.
ungemshauri nini?
Kwa miaka 5
Yaani ukirudi miaka 5 nyuma, pengine ungejishauri nini kwa sasa hivi hapa ulipo?
Kwa sasa hivi nikirudi miaka 5 ya nyuma kwa sasa hivi. Yaani hiyo miaka 5 nyuma nikirudi ningekuwa ndo nimeshakuwa kama hivi. Da. Yaani kwanza ni na mimi sidhani kama ningeweza labda kumove kwa vitu vingi sana. Maana yake kutokana na hiyo miaka 5 ya nyuma kwetu tukiangalia Motown kulikuwa na wasanii, kuna wakina Alidi Starboy, wakina Samboy, si wakina Dulayo, si wakina Asabi. Yote miaka 5 mingi afu walikuwa wasanii wakubwa wenye hiti ambao sisi tunajitafuta, walikuwa wasanii wakubwa wote walipotea kwa mwaka mmoja wote. Kwa hata mimi ningepewa fursa ya kusikika miaka 5 ya nyuma, na mimi ningezama kwenye mkumbo wa habari hiyo hiyo. Kwa mimi kwa kusikika kwa kipindi hiki, Mungu tu mwenyewe kaamua kunipa fursa na kuamini hiki kipindi changu ya na kuangalia akili yangu kwa hiki ninachokipata mimi nitakuwa nafanya nini. Kwa sasa hivi nina vingi vya kujishauri hapa kwa time hii. Kwa kuwa nyuma nilikuwa nawaza vingi kwa kutamani kwa wenzangu, kwa sababu unajua kila kitu nilikuwa navikosa. Ya kwa sasa hivi hela napata, show napiga, kazi nafanya. Ya nilivyokuwa navikosa vyote lazima nitafute niwe navyo. Ya.
BN kwenye moja kati ya interview yake alishazungumzia kuhusu ngoma yako kuwa ni ngoma kali, lakini pia Singeli inafanya vizuri.
Ya.
Wasanii wa Bongo inabidi wawekeze zaidi kwenye Singeli, lakini ngoma yako ilitumika kuwa kama mfano.
Ya. Ya. Ya.
Kwako unaizungumziaje na ulipokeaje?
Nilipokea vizuri na kwa kuizungumzia, ana kwanza yeye ametuheshimisha sisi kama wasanii wa Singeli, si unajua. Pia kauli yake ya kwenye maisha ya kusema kama wivu, mazingira ya kuja kuwa ngoma kali ya mwagia hamasa hata wasanii wa kutoka Kenya. Ya inaweza kama maneno yake akafanya njia ya kumfuta Tan Boys kuja kufanya na mimi collab, maana yake nina collab nimefanya na msanii kutoka Kenya Tan Boys, ngoma ambayo inaitwa Amen. Ngoma ipo tayari, ina ngoma ipo audio na video yake yote ipo fresh. Ngoma ipo tayari. Kwa hiyo yote inaweza kawa kauli yake ya kwenda kuupangilia muziki. Kwa wengi nao kama akachangia kama hamasa pia. Mtu aliyekuwa na udharau muziki wa Singeli kuona kama huoni, ya ukiangalia da akasema msanii mkubwa. Sasa hata wewe utaenda kupinga wewe nani? Kwa kikubwa tuendelee kusupport na sisi wenyewe wa Tanzania na Afrika nzima kwa ujumla. Tuendelee kusupport muziki wetu, tuendelee kupiga hatua vijana. Ya.
Wewe ni msanii wa Singeli na leo upo kwenye grand finale ya 15 Warehouse Masaki. Kitu gani ambacho kimekuvuta kuja leo hapa?
Kilichonivuta kuja hapa cha kwanza mwaliko nimepata na Bongo Star Search. Ya, wakuja kwenye performance na sio kwa hapa kuja hapa mara ya kwanza, hii mara ya pili. Mara ya kwanza nilikuwa na Missiles hapa hapa. Ya, nao nilipata mwaliko. Hili ni jambo langu la furaha na pia jambo la kuamini kuwa ninachokifanya au nilichokifanya bado kipo masikioni mwa watu au bado kipo akilini mwa watu. Kwa pia inanipa hamasa ya kuendelea kutuliza akili na kuendelea kufanya vitu vizuri ili niendelee kufanya kazi siku baada ya siku au siku na kila siku. Yeah.
Okay, na pengine labda wapo washiriki kutokea nchi mbili tofauti kwa maana ya Tanzania, Uganda pamoja na Kenya.
Yeah.
Kama ulikuwa unafuatilia vizuri, unahisi nchi gani kati ya hizo tatu wamefanya noma sana msimu huu wa 15?
Kwenye maisha ya kweli mimi naona bwana Kenya.
Wewe unaona Kenya?
Mimi naona Kenya mimi.
Okay, usiku wa leo tutegemee pengine wewe kwa ufuatiliaji wako, kati ya washiriki 6 waliobaki, nani anaweza kuondoka nao?
Mimi mshiriki wangu au shabiki yangu bwana, kura zangu zipo kwa Salu. Yeah, niko Salu kwa ndugu zangu wote leo Warehouse au hata kwa mashabiki zangu wa J Combat pia nao kura zote zikamwagika kwa bwana Salu. Mungu akamsimamia akamtangulie kwenye performance yake akaibuke na ushindi ambao pia utampa moyo hata kwa kipindi chengine kushiriki kwenye matamasha yote. Maana unajua unaweza kwenda kushiriki kitu kwa time nyingi alafu kuja kukosa. Yaani pia ni uwezi kusema tu uvunjike moyo hapa, ni maana hadi majumbani kuna kuvunjika kupo. Maana hata mimi mwenyewe EFM day wanakuja Morogoro walineka kwenye mashindano, nimeshindana Tupo watu wawili, nimeshinda, akaletwa mtu mwingine akatokea ni ajeshindana kwenye kuwa mtu wa kwanza, mtu wa pili wala mtu wa tatu. Yaani kaja tu kwa kusema huyu mkali, sema mpandisheni juu ashindane naye. Ya. Kwa mtu kaja na watu wake, kwa watu wameshindana, mtu nikashindwa. Ya FF mziki mnene day wanakuja ndo mara ya kwanza. Na mimi nikasema sishindani tena. Nitatengeneza studio na mimi na asili yangu studio. No town nakuja nafanya kazi. Hapo nishapeleka ngoma, kuna media huku, long time ngoma kali napeleka, wananiambia bwana ngoma umetukana hizi. Wasanii wanakopi ngoma zangu, si unajua na ngoma nimetukana na siku mbili ya tatu na msanii karekodi. Ya, wenyewe wanajijua ni wapo kazi kibao ambazo zimeiti, tangisema ni star hapo dharau. Wasanii wanakopi, wanaharibu ngoma, sasa mtu kama naandika hivi, mtu anakuja anabadilisha. Nikienda mimi kupeleka ngoma redioni, bwana nimeleta ngoma yangu ipigwe na mbwa mtoto akisikiliza mbwa ngoma katukumetukana. Sasa nimetukana vipi samti? So kila anachokiongea kwenye muziki wangu mimi kiwe fasihi. Pengine naweza nikafanya kama mafumbo. Na nakupa kitu na wewe ukachanganue. Ya.
Na hatua gani ulichukua baada ya kupata taarifa kwamba kuna watu wamechukua nyimbo zako wanazitumia hapo wanaingiza faida kupitia ngoma zako?
Ani iko na nacho ndo cha kwanza kilicho na mimi kuniokoa. Maana yake nao nilipata tena fursa kwenda pale pale FM kwenye interview 2020. Yani nilikuwa nipo Kigamboni MDC 2020.
Na ni moja kati ya watu ambao sisi tunawafahamu, labda walishia kutumia ngoma zako na wakapata nazo faida, au labda tunawafahamu, au unaweza kutajia jina moja wapo kati ya watu ambao wamefanya hicho kitu.
Wapo wasanii wakubwa wapo kaka.
Nani huyo?
Wapo wengi.
Kama nani?
Wapo wanajua wani kama najua interview itakuwa ipo duniani. Sio tuseme ipo TZ, itakuwa ipo duniani, wenyewe watajua.
Sawa.
Waliokuwa wanachukua kazi zangu wenyewe zimeiti zimewasaidia. Ndio maana hata kipindi hiki sasa hivi yani wivu kwanza imekuja kusababisha ngoma za zamani zote zimekuja kuchimbuka. Zote mtu alikuwa mfuatiliaji sasa akiingia mtandaoni, akiingia kwa Combat kwa ngoma anakutana ngoma mtiti. Kama alijua kuna wivu na si wivu si unanifute machozi, anakutana na ngoma kwa 80 zipo mtandaoni. Kwa sababu hata mtu umwambie kidogo kumbe hiki kipo cha uongo. Kama hata ukiangalia mara jana nilikuwa na show kali yako tangia wiki yote mimi sijakulala, kesho nina show, kesho kutwa nina show, hadi Jumatatu nina show, Jumanne nina show, hadi tunaombe Mungu kwa mwezi wa Ramadhani tunatafuta tutatoa zaka, tutatoa sadaka.
Sawa, kwa uwezo wako wa kufanya show hivi kati kuna tuzo za Trace na wasanii wa Tanzania wamebezwa na wasanii wa Kenya kwamba wasanii wa Tanzania kuperform kwenye live band hawawezi.
Yeah.
Wewe ni msanii wa Singeli na umekuwa ukipata shavu la maana kutoka Kenya, watu wanakusifia na muziki wako unaofanya, kama BN amekusifia, lakini pia kuna influence watu kama kina Savara kuja kufanya collaboration na wasanii wa Singeli.
Yeah.
Kwako unaichukuliaje watu wa Kenya wanasema wasanii wa Tanzania hawawezi kuperform kwenye live band?
Kikubwa kwanza kwa mimi ninachoamini ni kwanza kujitoa, sio kujiamini tu useme kwenye kitu naweza. Kwanza kujitoa kwa moyo kwenye kazi ambayo upo nayo mbele yako. Live band kwanza kwa mimi nikipata kwanza nitafurahi kama fursa kwanza. Maanake naimba mziki kwenye Kigoma ambacho kinapiga Kigoma na matarumbeta tu. Naweza kuperform kama na mchiliko wa kawaida. Kwa hiyo kwenye live band kwangu mimi kwanza nitafurahi, maana nitakuwa nipo kwenye vifaa ambavyo stahiki. Kama gita nitakuwa nalisikia vizuri, au kama drums nitakuwa nazisikia vizuri, au kama bass nitakuwa nalisikia vizuri. Yeah.
Maswali ya mwisho mawili.
Naam.
Kitu gani ambacho unajivunia kuwa Jay Combat wa leo na kitu gani ambacho unajutia leo kuwa Jay Combat?
Da. Ani kwanza ninachojivunia kwa Jay Combat wa leo. Ndio nikasema wakati wangu ni wengi sana kipindi cha nyuma huko. Sasa hivi na kipindi cha nyuma wote wale walikuwa wanaleta faka. Sasa hivi ndio wamekuwa watu wa kwanza kuniamsha asubuhi. Ya, kuna message lazima ujue wamenicheki. Lazima wapige simu. Ya, kwa hiyo kwa hivi kwa na Mungu ne siwezi kujua labda ilikuwa dhamira yake anionyeshe nipande ile ananiambia angalia sasa wanao hao waliokuwa shega wako wapi na waliokuwa yao wako wapi. Ya, nachojutia mimi kwa sasa hivi hao wanangu wale ndio wanaishi nao fresh. Hawanisumbui. So bwana mwanangu je, ni 30,000 bwana nikale, ila wale waliokuwa wananipinga ndio wamekuwa mtiti. Unaweza kwa nipo kwenye performance, da mwana tunatukataa kumkiangalia da. Wewe mimi nilikuwa mimi sio shabiki yangu, nilikuwa ni shabiki mimi, nipo kwenye naongea kwenye moyo wangu. Unajua kwa hiyo kama kwa bwana inabidi sasa niwe natembea na bodi bwana, wewe huyo mpunguze. Huyo mpunguze. Mwanangu ambaye wewe huyo familia twende naye. Huyo mpunguze. Ya, kwa hivyo mimi
Kwa hiyo kuna wana masnitch wengi sana unawapunguza sasa hivi.
Yani na mimi sinani, lazima iwepo mupe ule muruke ule mupe ule muruke, lazima.
Jay Combat 2024 Wivu imefanya vizuri sana kwenye digital platform ndani na nje ya Tanzania.
Yeah.
2025 hii hapa.
Yeah.
Jay Combat nini anakuja nacho?
Yeah.
Ndani na pia na nje, labda makolabo na nini nini kinafuata sasa?
Makolabo mtiti kaka. Makolabo mtiti maana yake tuseme tumie, maana yake siwezi kusema kuhofia su masuala asili, su kazi siri, watu sema wanaloga kazi, kazi ipo kwa Stukizi Zombie hapo ndani yupo Faza. Kwa hiyo atajua Faza nani? Unajua yupo goma lipo kwa Stukizi, kazi na kazi na Dayo na kazi na wasanii kibao Bongo Flava ambao sijaziachia.
Okay.
Lengo la kuto kuachia kazi, mimi siwezi nikaachia kazi hapa chap chap nijifunike mimi mwenyewe. Mimi kutoka na sasa mimi napata ugali kutokana na wivu.
Yeah.
Ujenge wivu ninapokuja kuizima ili nije kupata tena appearance ya ngoma kuibuka tena kwa nguvu, ndio inakuwa ngumu.
Yeah. Okay, la mwisho sasa,